Hello, mambo vipi Tanzania? Hello, mambo vipi mwana Magomeni, mwana Kinondoni, mambo vipi mwana Manzese, au sio bwana? Tip top na kote ambako panazungukwa na jiji la Dar es Salaam hili. Bwana, mimi naitwa Moses Kimwaga. Kama ilivyo kawaida nimekuwa nikizunguka maeneo mbalimbali, haswa kubwa nikiwa naendelea kukufahamisha juu ya uwepo wa shule au chuo cha udereva NewVision Driving School, ambayo ni shule ambayo imejikita kwenye mafunzo ya udereva ulio bora, si udereva tu lakini pia kwenye masuala mbalimbali ya kutafsiri sheria na alama mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo haya ya usalama wa barabarani. Na leo hasa kubwa lililonileta hapa, nataka madam ambaye yuko hapa pia kama mnavyomuona alivyopendeza mwenyewe, sijui nani kamdesign, lakini nataka kubwa madam umwambie Mtanzania ambaye ndo mara ya kwanza huenda na anatahadharishwa au anajulishwa kwamba kuna tawi ambalo lipo hapa Magomeni. Madam, mambo vipi?
Safi.
Uko shwari?
Niko shwari.
Mishe vipi?
Safi.
Leo umependeza sana. Nani kakupendezesha? Hebu tuanzie hapo tuelekee.
Asante. Asante.
Ni nani kakuhudumia, bebe au mwenyewe tu umejimake umefanyaje?
Mwenyewe.
Hataki kuongea ukweli. Bwana, kwanza ambaye anataka kufahamu jina lako unaitwa nani na pia hapa kwenye tawi hili hapa ni nani na unafanya kazi gani pia?
Kwa majina naitwa Eleonora Malisiani, ni mkufunzi pia ni secretary wa NewVisionVTCDrivingSchool tawi la Magomeni Usalama.
Hebu mwambie mtazamaji ambaye anataka kufahamu zaidi, hiyo Magomeni Usalama, Magomeni Usalama iko kipande gani? Labda mimi natokea tuseme Temeke, natokea labda Kigamboni kule, au natokea Mbezi. Hebu mwambie kwamba usalama, Magomeni Usalama yenyewe imejikita maeneo gani ili kusudi afike kule kwa urahisi ajifunze udereva ulio bora kabisa.
Kwa mtu anayetokea Temeke au anatokea Kigamboni, anashuka Magomeni Usalama hapa hapa upande wa kulia. Yaani si tuko hapa karibia na TLP au polisi. Yaani akishuka tu, hata akishuka akiuliza polisi au TLP Magomeni Usalama, ataona bango letu lilipo, ataona na ofisi yetu ilipo. Kwa mtu anayetokea Mbezi, anashuka Magomeni Usalama, anavuka tu barabara hapo karibia na jengo la Utumishi House, then anaona nani bango letu kabisa hapa karibia na TLP.
Sawa sawa. Kwa maeneo mengi ambayo nimekuwa nikizunguka, haswa kubwa nilichokiona kikubwa na wengi wamekuwa wakivutiwa nacho ni uwepo wa mashine ziitwazo Sediro. Vipi kwa hapa Magomeni pia usalama, mtu ambaye anakuja kujifunza udereva, huduma hiyo inapatikana hali kadhalika?
Si kwanza mwanafunzi wetu akifika hapa ameshalipia ada yake, tunampokea vizuri, anaanza hapo hapo, anaanza na mashine hiyo unayoiongelea Sediro.
Yes.
Anaanza kwenye hiyo mashine, anakaa hapo, anapata idea ya gari, yani kama tu ana drive, kwa sababu pati zote ambazo ziko kwenye gari manyu ziko kwenye hiyo mashine. Akimaliza hapo sasa ameshajua kwa muda mchache tu anaenda sasa barabarani.
Sawa sawa. Kumbe mashine za Sediro hali kadhalika hapa Magomeni Usalama zipo zinapatikana, na mwanafunzi ambaye anakuja kujiunga kwa siku ya kwanza ndo anaanza kujifunza kupitia Sediro, eh?
Mwanafunzi akija kujiunga siku ya kwanza lazima kwanza ajue gari lako. Kisha mfundisha hapo, mkienda haraka unaweza ukampitisha tena akaona, ukaona au ukamuonyesha vitu ambavyo vinatakiwa viwe kwenye gari, kwa sababu hii vitu ambavyo viko kwenye gari manyu pia viko kwenye mashine. Kwa hiyo lazima muanzishie hapo ajue kila kitu, then ndo muendelee sasa. Mnaweza mkaendelea siku inayofuata hivyo.
Vipi na hali halisi kuhusiana na mwitikio labda wa watu ambao wanazunguka maeneo hayo, umekuwa mwitikio mkubwa kwa kiasi gani au ni kwa udogo kiasi gani? Watu wa Magomeni wanaifahamu NewVision tawi kama liko tawi hapa ambao kujifunza udereva, wanaulizia ulizia au inakuwaje hapa?
Kuulizia wanaulizia kuhusu hii mashine, labda watu ndio inawavutia sana. Mtu akija hapa ndio kumbe naweza nikaanzia hapa kwa muda mchache tu na nikajua gari langu hivyo. Kwa sababu hapa yani inamfanya ile siku ya kwanza unaweza kuona mteja akija, unavyomuelezea anaona kama yani hawezi kukuamini, lakini akishakaa pale akianza labda ukianza kumfundisha jinsi ya kuchange gear, kufanyaje, matumizi ya clutch hivyo, yani ndo anazidi kuvutiwa zaidi, anazidi kuipenda.
Kumbe kwa maana hiyo wengi wamekuwa wakivutika pia kutokana na uwepo wa mashine ya Sediro pia.
Ndio wanavutiwa sana.
Sawa sawa. Ewe mwana Magomeni, ewe mwana Manzese, nirudie tena na mazingira yote ambayo yanapakana na hii mitaa ya usalama hapa. Napenda nikualike kwamba bwana, tawi la New Vision linapatikana na elimu ambayo umekuwa ukisikia inatolewa maeneo mengi zaidi hapa Dar es Salaam, kama ilivyo kawaida kwamba New Vision pia imejikita kwenye takriban kila wilaya ambazo zipo hapa Dar es Salaam, na mafunzo ya Sediro pia hapa yanapatikana kwa uzuri kabisa. Madam, labda tumalizie, unamwambia nini Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi na unamwambiaje afike hapa?
Mimi nilikuwa nashauri kama mtu ulikuwa unahitaji kujua gari lako kwa ufasaha vizuri kabisa, unaweza ukajiunga na chuo chetu. Kwa sababu utajua gari lako vizuri kwa muda mchache. Yani hautumii hata muda, unatumia tu muda mchache unajua vitu vingi zaidi kuhusu gari. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.
Sawa sawa. Mtanzania wewe ambaye unakaribishwa na madam huyu ambaye unaona mrembo kapendeza kweli kweli. Umeona sijapata kufahamu kwamba gharama zake za kujimeki zinakuwaje, lakini akasema anajimekimeki mwenyewe, lakini kama unavyoona mzuri utamkuta hapa Magomeni Usalama, au sio madam? Hebu tumalizie na hiki hapa. Asiyesikia mkuu.
Huvunjika go.
Bwana, epuka kuvunjika guu. Shule ya New Vision ni wakongwe wa kutoa elimu, lakini pia wameambatana na ukisasa zaidi. Kwa hiyo wewe mtazamaji ambaye unanisikiliza hapa au unanitazama hapo, make sure kwamba unajiunga na tufuatilia popote tulipo, kwa sababu kwenye mitandao yetu yote ya kijamii tunapatikana kwenye YouTube ni The Judges Media, unaweza ukapata habari zote zinazohusiana na New Vision, lakini pia kwenye YouTube pia, lakini hapo hapo unaweza ukasearch New Vision VTC Driving School na ukapata elimu mbalimbali. Kile ambacho unataka kukifahamu utafahamishwa, mambo ya bei au ada zake zipoje, maki malipo hapa ni nafuu sana. Yaani kwa yoyote ni Mtanzania mwenye hali yoyote ile, hata kama wewe ni chini ya $1, basi unaweza ukapata mafundisho. Mimi naitwa Moses Kimwaga, chao.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.